Baada ya sakata zito la kwake Harmonize Konde Boy all the way kutokea Konde Music Worldwide na mpenzi wake Kajala ambaye ameshakuwa engaged, yani alitangaza muda na saa yoyote anaweza akamuoa na pengine mambo yakawa ni makubwa zaidi na mahusiano yakawa deep kiukweli, lakini bado kuna ugomvi wao ule ambao uliweza kuibuka masiku kadhaa yaliweza kupita hapo nyuma. Sababu kubwa zaidi pamoja na kilichochochea ugomvi wao ni haya haya masuala mazima ya cheating za hapa na pale. Sasa Kajala ameweza kuamua rasmi kwa time hii yeye na Harmonize hataki tena waendelee kuwa sawa, na Kajala ameweza kuvujisha chatting ambazo Diamond Platnumz pamoja na Harmonize walikuwa wakichati kuhusiana na mchepuko wake. Harmonize alikuwa akimtania tu hapa na pale, kumbe Kajala chatting hizo alikuwa nazo na ameziona, na so baadhi ya wambea wameonekana kumpenyezea chatting hizo kutokea pale WCB Wasafi. Sasa Kajala amezungumza mengi na kusema kwamba yeye hahitaji tena marumbano kati yake yeye pamoja na Harmonize, na kama kumsamehe amekwisha msamehe sana, lakini bado imeonekana Konde anaendeleza ule ujinga wake ambao amekuwa akiufanya siku zote, kitu ambacho Kajala anaamini kwamba pengine kwa nafasi ambazo amempa kurudiana na yeye, licha ya kuwa alishamfanyia mambo makubwa, maudhi ambayo yatabaki kichwani kwake kama historia kwenye maisha yake na ni ngumu kusahaulika, lakini bado akaendelea kuonyesha moyo wa kumpenda Harmonize. Ila mwamba huyu bwana, yeye akili zake zote akawa bado hajaelewa na ameendelea na tabia zake zile zile. So Kajala ameona ya nini kung'ang'ania kujipa tabu na kujipa msongo wa mawazo ambao kimsingi hautamsaidia, wakati wanaume ni wengi tu na yeye ni star. Isitoshe amekuwa na mahusiano kadhaa huko nyuma na bado kuna matajiri wengi sana, mabosi vibosile wamekuwa wakitamani kuwa na yeye na kuendelea kuwa na mahusiano naye, lakini.